Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Tunayo stori kutokea mahakamani ambapo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesema itamfutia dhamana mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe endapo akishindwa kufika mahakamani hapo bila sababu za msingi. Hayo yamesemwa na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali Faraja Nchimbi kuhoji kwa nini Mbowe hajafika mahakamani hapo ikiwa ni mara mbili mfululizo. Wakili Nchimbi ameeleza kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya usikilizwaji wa awali, lakini mshtakiwa wa kwanza yaani Mbowe hayupo mahakamani. Kutokana na hatua hiyo, wakili Nchimbi ameiomba mahakama kutoa onyo kali kwa washtakiwa kuhusu kutofika mahakamani. Baada ya kueleza hayo, alisimama mdhamini wa Mbowe na kuieleza mahakama kuwa Mbowe amekwama katika foleni wakati akielekea mahakamani. Naye wakili wa utetezi anayemtetea Mbowe na wenzake Hekima Mwasipu amedai kuwa Mbowe amekwama katika foleni kwa sababu ya msafara wa kiongozi aliyekuwa akipita maeneo hayo. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Mashauri amesema kuwa anatoa onyo la mwisho kwa Mbowe na endapo akirudia hivyo atamfutia dhamana. Hakimu Mashauri amesisitiza kuwa mdhamini akamwambie Mbowe kwamba atafutiwa dhamana endapo atarudia kufanya mchezo huo na pia asimtumie yeye kama chambo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mashauri ameahirisha kesi hiyo hadi Agosti 2, 2018 kwa ajili ya usikilizwaji wa awali. Mbali ya Mbowe katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji na manaibu wake John Mnyika Bara na Salum Mwalimu Zanzibar. Wengine ni mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini, Esther Matiko, Halima Mdee mbunge wa Kawe, John Heche mbunge wa Tarime vijijini, ESTHER Bulaya mbunge wa Bunda, ambapo kwa pamoja washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka 13 yakiwemo kufanya mkusanyiko na maandamano yasiyo halali. Kwa pamoja wanadaiwa kutenda makosa hayo Februari 16, 2018 katika barabara ya Kawawa eneo la Kinondoni Mkwajuni na kusababisha vurugu zilizosababisha kifo cha mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT Akwilina Akwilini. Kwa stori kali za mahakamani endelea kufuatilia mitandao yetu, YouTube channel kwa jina la Ayo TV na website yetu kwa jina la millardayo.com, pia kwenye mitandao yetu mingine ya Instagram, Facebook na Twitter. Mimi nilipotaka kwa nguvu Mika Ndaba.